Hapa na nimshukuru sana Mstahiki Meya kwa mchango wake wa hii mifuko 10 ambayo itasaidia kusogeza ujenzi wa hii nyumba ambayo nilikuwa nimeenda kwa kutazama madhara yaliyotokea, lakini wakati tukija hapa tulifikiri imeungua tu mabati na mbao hivi, lakini ameeleza mtoto wake kwamba inaonekana ule moto namna ulivyokuwa umetikisa kuta, kwa hiyo wanaweza wakashindwa kuwezeka hivi ilivyo. Kwa hiyo wanakusudia kujenga nyumba ndogo kidogo hapo pembeni ili akae humo, alafu hii waitengeneze vizuri. Sasa sisi msaada tulioleta ni kwa ajili ya hii nyumba kubwa ambayo imeungua. Kwa hivyo sisi tumeleta mbao zote kwa ajili ya kuwezeka, lakini pia tumeleta mabati ya kutosheleza kuwezeka nyumba yote. Kwa hiyo tumeleta bando 4 na misumari. Kwa hiyo tumeleta misumari, tumeleta mbao, tumeleta pia mabati, vyote hivyo kwa kadri ya hesabu ilivyokuwa imepigwa. Lakini pia tumeleta rola ambazo walisema wanazihitaji kwa ajili ya hilo zoezi hapo. Kwa hiyo tunaamini kwamba na hivi mchango waliotoa Mstahiki Meya na wenyewe utasaidia hapo, yale maeneo ambayo watahitaji kuyajenga upya basi watafanya hivyo. Lakini watakapokamilisha sasa kwenye kuweka hayo kwa upande wa kuwezeka, sisi tutakuwa tumemaliza hiyo kazi. Lakini michango yenu ambayo mmeitoa, wengine mmetoa fedha taslimu, nimepata taarifa, ndio maana nimeanza kwa kuwashukuru. Naamini pesa hizo mlizozitoa zitaendelea kuwasaidia katika kipindi hiki ambacho wanaendelea kujipanga vizuri ili mama nyumba yake irudi katika hali ya kawaida. Nimefurahi kwamba hapa nimepata taarifa kwamba watu wetu wa wazimamoto walijitahidi na ndio wamefanya pengine hata nyumba kuendelea kuwa hivi ilivyo, pamoja na kwamba vitu vyote vimeungua, kwamba wamejitahidi kufika kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe wanaambia wenzangu, na hapa nafikiri waliweza kufika kwa wakati na pia eneo linapitika, kwa hiyo imekuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo niwaombe wanaambia wenzangu, kwa kadri tunavyoendelea na ujenzi, tujitahidi kuacha nafasi kati ya nyumba na nyumba, ili yanapotokea majanga kama haya, hatuyaombei, lakini yanatokea, sisi ni binadamu. Yanapotokea majanga kama haya, basi wenzetu wazimamoto waweze kupita kwa urahisi.
Katika tukio hili lililotokea siku ya Jumapili, ni mkubwa huyu na familia yake hawakuwepo, walikuwa Kanisani, tukio hili likatokea. Wewe Mheshimiwa Spika haukuwepo, lakini umekuja jana baada ya kupata taarifa ukasema hapana, niende nikashirikiane na Wanailembo, Wanaiyela kwa ajili ya kumfariji huyu mwenzetu. Utakuja kusema vile ambavyo ulivyokuja kutusaidia. Kwa niaba ya Wanaiyela, sisi hatuna cha kukulipa zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe uhai, akufanikishie mambo yako, uendelee kutuongoza kwa uweledi mkubwa sana na kutusaidia katika yale ambayo yanayotukuta. Asante sana.
Asante sana watumishi wa Mungu, nawashukuru sana kwa maana pale mmechota, Mungu atawalipa tena. Msiniache, msinipunguki. Naomba msaada wenu jamani, naomba msaada wenu, Mungu atawalipa.
Amina.
Asante sana. Yote na yote mna Mungu anajua.
Basi natosha.
Amina.